Tushirikishane tone la upendo, mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Leo ni siku nyingine, tukiwa katika Juma Kuu tuna mengi ya kutafakari. Lakini mbali na tafakari tuna mengi pia kuendelea kujifunza juu ya imani yetu Katoliki pale tunaposema kwa hakika tunapokiri katika imani tukisema kwamba tunasadiki kwa Kristo, lakini pia tunasadiki kwa Mungu Baba, Mwana na hata Mungu Roho Mtakatifu. Tukiwa tunaendelea na hayo mengi katika juma hili kuu, tunayo mengi ambayo wakati mwingine tunajiuliza, wakati mwingine pia tunashiriki kikamilifu pasipo kuelewa, pasipo kujua yana maana gani katika imani yetu sisi kama Wakristo wa Katoliki, lakini pia yana maana gani kiliturujia. Tunaye hapa Padre Chrisogon Vulstan, paroko wa parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri, wengi tunaitambua hivyo kama parokia ya UDOM. Leo tutazungumza juu ya kesha la Pasaka, ule usiku mtakatifu na mambo mengi ambayo huwa tunayafanya huko ama tunayashiriki. Wakati mwingine hatujui ama hatuelewi yanafanyika kwa sababu gani na kwa nini tunayafanya hayo. Kukukaribisha kwa siku hii ya leo tukiwa tunazungumza juu ya kesha la Pasaka, naitwa Rose mwana wa James mjukuu akipeleka nyuma ya kamera Nemes Victor Michael. Basi tuelekee pamoja kufahamishana na kujuzana mengi juu ya kesha hili la Pasaka. Na kama ambavyo nimekupa dokezo, tunaye Baba Chrisogon Vulstan atakwenda kutujuza mengi kwa undani. Karibu ushiriki nasi, karibu ungane nasi. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa utume na kwa mengi ambayo basi unaendelea kutushirikisha hasa kupitia juma hili kuu na mengi ambayo tunaendelea kufahamu juu ya liturujia.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Kama ambavyo nimempa dokezo mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mwangaza, tutakwenda kuzungumza juu ya kesha hili la Pasaka. Wengi tumeendelea na tunaendelea pengine kuita usiku mtakatifu, lakini pia hata katika ile mbiu ya Pasaka tunasikia sifa za hili kesha la Pasaka na ule usiku mtakatifu. Pengine kwa kuanza, Baba, utujuze, tunapozungumzia kesha la Pasaka tunazungumza juu ya nini hasa?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri ambalo nina imani litaenda kuwaimarisha waamini wetu wengi ambao wanapenda kuhudhuria kesha hii kila mwaka au mwaka baada ya mwaka. Na hamu yangu pia ni kuwaelimisha waamini ili wanapoenda kuhudhuria kesha hii wafuatilie kwa makini wakijua ni nini wanaenda kuadhimisha. Na hasa kwa sababu pia adhimisho hili ni la pekee sana, tofauti na maadhimisho ya ibada za misa nyingine. Ni adhimisho refu, lakini kila adhimisho, kila neno, kila hatua ina maana kwetu sisi Wakristo wa Katoliki, lakini kwa namna ya pekee kwa wakatekumeni, watu ambao waliandaliwa kwa miaka mitatu katika kadiri ya desturi ya Kanisa Katoliki ili wapate ubatizo kesha katika kesha ya Pasaka ambayo kwa kweli ni ya pekee, ni pekee kwa ajili ya wakatekumeni ambao wanabatizwa au watabatizwa kesha hiyo. Kwa hiyo ni adhimisho ambalo ni la muhimu sana. Sasa kwa kuangazia jambo hilo, hapa nimeandaa mtiririko wa liturujia unavyoenda na ufafanuzi kidogo kwa nini hiyo ipo hivyo na kibiblia tunaendaje katika hayo. Kama utangulizi, tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 12:42 kwamba usiku huu ni wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuvuka katika nchi ya Misri, na huu ndio usiku wa Bwana ambao wapaswa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote kwa vizazi vyao. Kwa kufuata mapokeo ya zamani sana, basi adhimisho hili ni la usiku. Ni la usiku kwa sababu ni Kristo anafufuka, ni Kristo anajitokeza tena baada ya mateso na kifo ili awe nuru. Na ile maana ya kuwa nuru inaonekana zaidi hasa adhimisho hili linapofanyika usiku. Waamini wakishiriki na wakishika taa zao mikononi, taa kwa kumaanisha pia mishumaa, zinapowaka kwa kufuata mashauri ya Injili. Tukisoma Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi 37, neno linatuambia viuno vyenu na vio vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Tutafanana na watu ambao wanachukua mikononi mwao taa zinazowaka wakimngojea Bwana atakaporudi, ili atakapokuja awakute wakikesha na kumkaribisha mezani. Kwa hiyo tukio lile la Jumamosi Kuu la kuwasha moto na kuwasha mshumaa wa Pasaka ili mshumaa huo au mwanga huo ondoe giza, unafananishwa na wale ambao wanamngojea bwana harusi ili atakapokuja awakute taa zao zikiwa zinawaka na aingie nao harusini.
Na ni usiku kwa sababu pia wana wa Israeli waliongozwa na Mungu usiku kwa ishara ya mwali wa moto na mchana kwa ishara ya wingu. Kwa hiyo ule usiku katika safari yao, ndio maana Mungu aliwaambia ni usiku wa kuangaliwa sana, kwa sababu ulikuwa usiku wa ukombozi. Kumbe adhimisho la kesha ya Pasaka ni kesha la ukombozi. Na ndio maana pia utaona huko mbeleni tutasema ni mama wa kesha zote. Kesha la usiku huu ni mama ya kesha zote kama nilivyosema, na ni bora kuliko kesha zote na sherehe zote, kwa sababu ndio kiini cha ukombozi wetu, na ndio adhimisho lililo kubwa na sikukuu iliyo kubwa kuliko sikukuu nyingine zote. Na neno la Mungu au maandiko matakatifu yatakayosomwa yatatusaidia kutafakari maajabu ya Mungu aliyoyafanya kwa watu wa taifa lake Israeli, taifa teule, tangu mwanzo. Na ndiyo maana yatasomwa maandiko matakatifu, Agano la Kale, tangu uumbaji hadi kukombolewa. Na Mama Kanisa anasisitiza masomo hayo 9 yatakayosomwa au 7 au 5 amsore au 5 au 5, ili siachwe lile somo la kitabu cha Kutoka sura ya 14 linaloeleza juu ya kuvuka bahari ya Shamu. Na ndio maana somo hilo litasomwa pia. Ibada hii ya kesha inafanyika kadiri ya maagizo na mwelekezo wa liturujia takatifu. Inafanyika usiku kabla ya kutua jua, lakini pia usiku kati kabla jua halijachomoza. Maana yake ifanyike hapo baada ya jua kutua na kabla ya jua kuchomoza, ili ile maana ya usiku ibaki. Maana ya usiku ubaki. Na ni usiku ambao Mungu sasa alienda kuwaonesha, tukiangalia Agano la Kale, Mungu alienda kuonesha muujiza wake kwa wana wa Israeli, kuwavusha na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Na ndio maana Waisraeli kila mwaka au Wayahudi waliambiwa wakumbuke tendo hilo la Mungu kuwatoa, na waelimishe watoto wao kwamba Mungu alifanya muujiza kwao, na wawaelimishe watoto wao kwamba nguvu ya Mungu ni kubwa, na hivi wasimsahau Mungu. Huitwa pia misa au kesha ya Pasaka au ufufuko wa Kristo. Na ndio maana anayehudhuria misa ya usiku pia kadiri ya liturujia yetu anaweza asihudhurie misa ya asubuhi, kwa sababu lile adhimisho mara nyingi linavuka saa 6 usiku. Na ndio maana inaitwa pia adhimisho la ufufuko wa Bwana. Ni kesha lakini ni adhimisho la ufufuko wa Bwana. Liturujia hii ina utaratibu wake toka mwanzo. Utaratibu wa liturujia ya kesha ni huu. Kwanza ina sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni kubariki moto, na ndio maana moto unakuwa umeandaliwa mbele ya kanisa au mahali panapofaa, ili padre na watumikizi au shemasi wanapokuja na padre na watumikizi wakute moto umeshaandaliwa na ibada ianze. Na ibada ya kwanza ni ya kubariki moto. Na baada ya kubariki moto, basi mshumaa wa Pasaka unatayarishwa pale, na baada ya kutayarisha mshumaa wa Pasaka, ule mshumaa wa Pasaka unawashwa kutokana na ule moto ulioandaliwa pale. Kwa nini? Kwa sababu ili lile tukio zima la adhimisho la kesha liwe na utakaso wa ule moto ambao umebarikiwa na liongozwe na mwanga. Ule mshumaa wa Pasaka tunautafsiri kama ndiye Kristo ambaye ni mwanga. Ndio baadaye wanakwaya wataimba mwanga wa Kristo utuangaze, mwanga wa Kristo utuangaze, kutokana sasa na ule mshumaa wa Pasaka. Na baadaye mshumaa wa Pasaka utawashwa. Hii ibada inaitwa ibada ya mwanga au Lucernarium, ibada ya mwanga. Ni muhimu sana kwa sababu ndio tunamwangalia Kristo kama aliyeondoa giza la maisha, na ndio tunamwangalia Kristo kama aliye mwanga wa kweli na aliye nuru ya kweli, ambaye mwinjili Yohana anatuambia aling'aa gizani, lakini giza halikuweza kuushinda. Na ndio maana adhimisho hili linafanyika pia usiku, kuonesha kwamba Kristo ameshinda. Ameshinda, yeye ni nuru, yeye ni mwanga. Na baada ya mshumaa wa Pasaka kubarikiwa na kuwashwa, basi tunafanya maandamano. Tunafanya maandamano na mshumaa huo. Maandamano yanafanyika hivi. Baada ya mshumaa kuwashwa, maandamano, yule mwenye chetezo na ubani anatangulia mbele. Baadaye anafuata shemasi aliyebeba mshumaa wa Pasaka kama yupo, au kama hayupo padre, na mahali pengine mtu mwingine basi. Lakini tunaanza maandamano. Anapofika mlangoni mwa kanisa, mlango mkubwa wa kanisa, basi anaanza kuimba mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo. Waamini wanaitikia tumshukuru Mungu.
Bado mishumaa ya waamini haijawashwa hapo, bado wanatembea katika giza, isipokuwa tu mshumaa ule wa Pasaka.
Ndio kusema baba kwamba kanisani kwa waamini kunakuwa na giza, maana yake hakuna taa pia ambazo zinakuwa zimewashwa.
Asante kwa kunikumbusha. Wakati huo taa za kanisani zinakuwa zimezimwa, kuonesha ya kwamba ili mwanga wa Kristo unapoingia, maana yake ile tunayoimba ameingia kuondoa giza kuwe na maana. Kwa hiyo taa zote za ndani ziwe zimezimwa na waamini bado wanakuwa hawajawasha nini? Mshumaa. Anapofika katikati sasa anaimba tena mwanga wa Kristo, tunaitikia tumshukuru Mungu. Hapo sasa baada ya kuitikia tumshukuru Mungu, waamini wanawasha mishumaa kutoka ule mshumaa wa Pasaka. Kanisa sasa linakuwa na mwanga wa mishumaa, sio mwanga wa balbu au si wa kitu kingine chochote. Sasa unaona maana inakuja. Ule mwanga wa waamini waliopata, waliowasha mshumaa yao umetokana na mwanga huu wa mshumaa wa Pasaka. Na utaona kwenye ile mbiu ya Pasaka itasema kitu hiko kwamba mwanga huu haukupungua japokuwa uliwasha mianga mingine. Unaona? Ehe. Baada ya sasa ya kufika katikati na kuimba mwanga wa Kristo, mishumaa minne inawashwa. Baadaye sasa yule aliyebeba mshumaa wa Pasaka anaenda mpaka katika altareni pale, anainua tena mshumaa wa Pasaka, anaimba mwanga wa Kristo, tunaitikia tumshukuru Mungu. Hapo sasa taa za kanisani zinawashwa. Baadaye mshumaa wa Pasaka unapelekwa mahali palipoandaliwa. Baadaye watumikizi wanajipanga kama ilivyo taratibu ya kuingia kanisani. Na baada ya kuweka mshumaa wa Pasaka pale, mtu achetezo na ubani anaenda, chetezo unawekwa ubani, padre anafukizia au shemasi atakaimba mbiu ya Pasaka, anafukizia mshumaa wa Pasaka, alafu basi anaenda anaanza kuimba mbiu ya Pasaka. Wakati huo mishumaa altareni inakuwa imezimwa, haijawashwa, isipokuwa mishumaa ya watu tu bado inawaka. Na baada ya kufukizia mshumaa wa Pasaka, basi yule padre au shemasi ambaye ameandaliwa au mahali pengine mtu mwingine anaimba mbiu ya Pasaka.
Nilitaka nikuulize baba, bahati nzuri umeniwahi kujibu hapo kuhusiana na mbiu ya Pasaka. Anayepaswa hasa kuimba mbiu hii ya Pasaka anapaswa kuwa na sifa gani? Kama ambavyo umesema, yawezekana ni padre ama shemasi ama wakati mwingine ni mwamini tu mlei.
Aha, kiutaratibu katika kanisa au katika liturujia, nafasi ya kwanza ni padre mpakwa mafuta, au padre anaweza kumpa shemasi. Kama basi kuna nafasi nyingine au kuna hali ambayo inatokea, basi anaweza kuimba mtu mwingine ambaye sio padre wala shemasi, isipokuwa anaruka. Kuna maneno ya Bwana awe nanyi anayaruka, na pale kuna maneno mengine anasema uliyeniteua mimi kuwa kuhani, hayo anayaruka. Kama anasoma mtu ambaye sio, hayupo kwenye hierarchy, hayupo kwenye ngazi za kanisa, wala sio padri wala sio shemasi. Ndio. Kwa hiyo mbiu ya Pasaka ikimalizika kuimba, basi sehemu ya kwanza ya adhimisho la kesha inakuwa imeisha. Baada ya hapo sasa tunaingia sehemu ya pili, nayo ni liturujia ya neno. Kabla ya maandiko matakatifu kusomwa, padri anatoa utangulizi kuonesha ya kwamba tumemaliza kipindi hiki, tumemaliza kipindi cha mateso, kipindi cha mfungo, tumemaliza sehemu yetu ya kwanza, tunaingia sasa sehemu ya pili ya liturujia ya neno. Na anawalika watu sasa kuzama katika utulivu na ukimya ili wasikilize neno. Na kunakuwa na masomo 9 kama nilivyosema mwanzoni. Masomo 9, maana yake masomo 7 ni Agano la Kale na masomo mawili ya Agano Jipya, somo la waraka na somo la Injili. Kama kwa nafasi nyingine au kwa kufuata maelekezo ya askofu mahalia, basi masomo yanaweza kupunguzwa yakawa masomo 5, maana yake matatu kutoka Agano la Kale na mawili kutoka Agano Jipya, bila kuacha lile somo la kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 15 hadi sura ya 15 aya ya kwanza. Hilo wanasema lisiachwe kwa sababu ndio limebeba adhimisho lile la kesha ya usiku.
Samahani baba, nikurudishe nyuma kidogo. Tumezoea katika utaratibu wa adhimisho la misa takatifu wa kawaida, kipindi cha kawaida. Kabla ya kuanza liturujia ya neno, tutaanza na tumezoea kuita Bwana utuhurumie, na baada ya hapo tunafuatiwa na utukufu. Sijasikia hapa katika mazungumzo utukufu unaimbwa wakati gani? Tukikumbuka kipindi cha Kwaresma tunakuwa tumesitisha kuimba utukufu, lakini pia mbeleni utatujuza shangilio ambalo kikawaida huwa tunataja haleluya, nayo pia inaimbwa wakati gani?
Asante kwa swali zuri, tutaiona huko mbele. Lakini ile hatua za mwanzo za misa ya kawaida inayoadhimishwa kila siku jumlisha Jumapili, Zile hatua za kwa jina la Baba, Bwana uturumie, zimeshabebwa na ile ya matukio yote ya tangu kubariki moto mpaka masomo yanapoanza. Baadaye sasa, baada ya somo la saba, kama tunasoma masomo 9, utukufu unaimbwa. Na kuna kitu nimeruka katikati, kila baada ya somo kuna sala yake. Kwa hiyo waamini wanasimama, sala inasomwa, baada ya sala wanakaa, somo la pili. Baada ya somo wimbo wa katikati, wimbo wa zaburi inaimbwa, baada ya zaburi sala, baada ya sala watu wanakaa. Hivyo hivyo masomo yote mpaka yanaisha. Kwa hiyo baada ya somo la saba, kama wanasoma masomo 9 na sala yake, ndio watu wanasimama, shangilio. Kengele zinapigwa, vifijo, vinanda vinafunguliwa, kama kuna picha ambazo zilikuwa bado hazijafunuliwa, zinafunuliwa, ni shangwe sasa, Bwana amefufuka. Tunaimba utukufu, baada ya utukufu sala, alafu somo la waraka linasomwa.
Na kama masomo si 9?
Na kama masomo si 9 ni masomo 5, baada ya somo la tatu tunaimba utukufu, na baada ya utukufu sala inasomwa, baada ya sala watu wanakaa, somo la waraka linasomwa, baada ya somo la Injili kama kawaida inaendelea. Sasa baada ya somo la waraka sasa, iwe ni masomo 5, iwe ni masomo 9, watu wanainuka, haleluya inaimbwa. Kuna ile haleluya ya zamani tuliyozoea. Sasa mahali pengine wanaingia kwenye taratibu nyingine, ile wanaimba haleluya. Kwa yule anaimba kama ni padre au shemasi, anaanza kwa sauti ya chini, anapanda ya kati, anapanda ya tatu, kama wakati wa mti wa msalaba pia. Akishaimba ile haleluya ya tatu, ndio kanisa sasa, au kwa inaimba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, ile Zaburi ya 118. Wakimaliza sasa, somo la Injili linasomwa. Kama kawaida wanafukizia Injili, kitabu cha Injili, somo linasomwa. Baada ya hapo ni hotuba au homilia. Baada ya hotuba homilia tumemaliza sasa, tunamaliza na somo sehemu ya hiyo na mahubiri. Baada ya mahubiri sasa inafuata sehemu ya tatu ya ambayo ni liturujia ya ubatizo. Sasa liturujia ya ubatizo kuna chaguzi, kama wabatizwa wapo au kama wabatizwa hawapo. Na actually ubatizo wa siku hiyo, kesha usiku, ni watu wazima, sio watoto wachanga. Ni wakatekumeni ambao walijifunza kwa miaka 3 kadiri ya desturi au utamaduni wa kanisa, au basi kwa muda ambao wamejifunza. Hao ndio wanabatizwa usiku. Kwa nini? Na utaratibu uliopangwa wa ubatizo wa katekumeni ni wa pekee pia, kwa sababu inatazamiwa kwamba wao wameshapitia hatua mpaka wanafikia tu kuja kubatizwa na kupakwa mafuta basi. Kwa hiyo inafikirika kwamba hawa wanaobatizwa usiku wanakuwa wameshafanyiwa zile hatua. Endapo hawajafanyiwa, basi wanafanyiwa zile hatua za ubatizo kama tunavyobatiza watoto wachanga. Kwa hiyo kama hawapo watu wa ubatizo, kisima cha ubatizo chaweza kubatizwa, chaweza kubarikiwa samani kwa sala na mshumaa. Kuna sala inayosaliwa imeandikwa kwenye kitabu na kwa kutumia pia mshumaa, au mahali pengine wanaweza kutumia mshumaa. Lakini ikiwa hakuna watu wa kubatizwa wala kisima cha ubatizo hakibarikiwi, sasa kuna litania ya watakatifu ambayo itaimbwa. Kama hakuna wabatizwa, litania haimbwi. Lakini kama kuna wabatizwa, litania itaimbwa na wanakwaya wanafahamu. Alafu baada, kama hakuna wabatizwa, basi mara moja padre anaenda kubariki kisima cha ubatizo ili kile kisima kiendelee kuwa hai kiroho kwa ubatizo ambao utafuata baadaye baada ya maadhimisho la Pasaka. Baada ya kubariki kisima cha ubatizo, basi inafuata ahadi za ubatizo. Waamini wanaalikwa kurudia ahadi za ubatizo na mishumaa inakuwa imeshikwa mkononi. Baada ya hapo kuna kuwanyunyuzia watu maji ya baraka na watu na wanakwaya wanaimba. Baada ya hapo hakuna nasadiki kwa sababu tumesharudia ahadi za ubatizo. Baada ya hapo sala za waumini kama ikionekana inafaa, na kama pia na hizo sala zinasemwa na wale Wakristo wapya, wale ambao wamebatizwa wapya. Of course watakuwa wameandaa kwa kuandika au kama wamekariri au wanatoa kichwani, it's okay. Baada ya sala za waamini ndio mwisho wa sehemu ya tatu ya liturujia ya kesha usiku, liturujia ya ubatizo. Baadaye inaingia sehemu ya nne ya liturujia ya kesha ya Pasaka ambayo ni liturujia ya Ekaristi. Na liturujia ya Ekaristi basi inafuata vipaji vinaletwa mahali pengine, vipaji vinaletwa na wale ambao wamebatizwa wapya. Baada ya hapo liturujia inaendelea kama misa kawaida. Inaendelea matayarisho ya vipaji, sadaka zinatolewa, watu wanapoandaa vipaji. Baada ya hapo inaendelea mtakatifu, sala ya Ekaristi, basi mpaka mwisho. Na kuna sala ya Ekaristi special kwa ajili ya usiku ule wa kesha ambayo makuhani wanajua. Ni mara nyingi tunatumia ile sala ya Ekaristi ya kwanza ambayo ina mahali pa pekee pa adhimisho la usiku ule. Na baada ya hapo ibada inaendelea kama kawaida, mtakatifu, sala ya Ekaristi, mwana kondoo mpaka mwisho kukomunika. Basi mambo yote yanaenda mpaka mwisho na baraka kuu inatolewa ya mwishoni, na ile nendeni na amani ya Kristo, haleluya haleluya, tunaianza kwenye kesha ya Pasaka.
Sawa, kumekuwa na desturi baba ya kusikia ili Pasaka inoge. Kwa sisi waamini tunatamani tusikie Haleluya Kuu ikiimbwa na tena tuisikie ikiimbwa vizuri. Pengine kuna uhusiano gani kati ya Pasaka, hasa sasa tukianzia na ile kesha la Pasaka, na uimbwaji wa Haleluya Kuu?
Ndio. Kimsingi imekuwa ni utamaduni wa kanisa Katoliki, ile haleluya kuu inaimbwa ile kesha ya Pasaka na siku zinazofuata. Lakini pia inaweza isiimbwe kwa sababu tumeshaimba haleluya kwenye baada ya somo la waraka, tumeshaimba haleluya. Kwa hiyo ni utamaduni tu wa kanisa kwamba hiyo haleluya kuu ili kunogesha au kufanya shamra shamra ile kesha usiku. Na ukiangalia ile maneno ambayo yameimbwa kwenye haleluya kuu ni hayo hayo ambayo tunaisikia kwenye Injili, ni hayo hayo ambayo tunasikia kwenye masomo pia, ni hayo hayo ambayo hata mahubiri yatasema. Kwa hiyo ile ni ya kunogesha tu ile sikukuu kwamba tunaimba haleluya. Na wengi mahali pengine wanasimama kuonesha pia heshima kwamba tunakubali, tunaamini na tuna matumaini juu ya Kristo aliyefufuka kwamba ametuletea maisha mapya. Kwa hiyo tunamshangilia kwa wimbo huu ambao umezoeleka kwa miaka mingi.
Asante baba. Swali jingine baba, kwa kipindi cha siku 40 cha mfungo mtakatifu wa Kwaresma mpaka kufikia kesha la Pasaka, mambo gani hasa ambayo muamini anapaswa kujitayarisha nayo kutokea kwenye kesha mpaka kusema kufikia Dominika ile ya ufufuko wa Bwana? Mkristo Mkatoliki anapaswa kujitayarisha kwa vitu gani, ambaye ameshiriki kikamilifu kipindi hiki cha Kwaresma na pengine ambaye hakupata nafasi hiyo lakini alitamani kushiriki kikamilifu katika Pasaka ya ufufuko wa Bwana?
Ndio. Kwa kuwa kama unauliza kuhusu kuanzia kesha mpaka Pasaka ni masaa machache tu. Kimuhimu ambacho nakiona mimi hapo ni maandalizi ya kiroho ambayo yalishaanza tangu tumeanza mfungo wa Kwaresma ile Jumatano ya Majivu. Kwa hiyo hizo saa chache zilizobaki, hata kama usema kuanzia Alhamisi Kuu, bado ni ile maandalizi ya kiroho ya kutamani sasa yale ambayo nimefunga kwa kipindi chote, nimeyatiisha kwa kipindi chote, sasa yaonekane kwenye maisha ya kawaida kwa huu mwaka ambao au hizo siku ambazo Mungu ananijalia baada ya adhimisho la Pasaka ile kesha. Kimsingi tunachopaswa kufanya ni kuendelea kuomba neema ya kushikamana na Bwana ili yale ambayo nimeyafanyia mazoezi kwa kipindi chote cha mfungo yaonekane sasa katika maisha yangu ya kawaida. Sio sasa nianze kurudi kwenye yale mambo ya zamani ambayo nimeyafunga. Sasa ule upya uonekane ninavyosonga mbele huku, na itakuwa zaidi kwa matendo.
Kuna kitu tumekuwa tukikisikia baba, nafikiri ni kipindi cha Noeli na Pasaka, Oktava. Natamani tufahamu walau hii ina maana gani, ni nini hasa na ina maana gani hasa katika imani.
Okay. Neno oktava maana yake limetokana na neno la Kilatini ambalo linamaanisha nane. Kwa maneno ya hesabu ni octagon, ni umbo ambalo lina pande nane. Lakini oktava sasa ukija kwenye maadhimisho kwa watu wa zamani Wayahudi, sherehe kubwa waliadhimisha siku 8 mfululizo kuonesha ukuu wa ile sherehe. Na Pasaka lina oktava na Noeli pia ina oktava, ni sikukuu kubwa za kanisa. Na hivyo adhimisho hili tunaanza day 1, siku ya kwanza Jumamosi, Jumapili, ile kesha ya ile Pasaka yenyewe Jumapili ndio siku ya kwanza, mpaka siku ya Jumapili ya pili ya Pasaka ambayo ni Jumapili nyeupe au sikukuu ya huruma ya Mungu ndio siku ya 8 ambayo tunaadhimisha sikukuu ya huruma ya Mungu kwa watu wote. Kwa hiyo hayo unaona wiki nzima maadhimisho yanaenda hivi. Kila siku tunakuwa na tunasema tunasali sala ya utukufu kwa Mungu juu wiki nzima, isipokuwa na sadiki tu, kuonesha kwamba ni sherehe kubwa, ni adhimisho kubwa.
Na linaenda na mahubiri, kama padre anaweza kujiandaa, aenda na mahubiri kwa wiki nzima kusisitiza, na hata masomo yanalenga na yanasema juu ya kwa nini Bwana alikufa, kwa nini amefufuka na sasa yuko hai. Kwa hiyo ni wimbo wa wiki nzima kuonesha ya kwamba hii sikukuu ni kubwa, ni ya kwetu na imeenda kubadilisha maisha yetu. Ndio maana inasherekewa kwa siku 8 mfululizo. Ndio.
Tuendelee baba na kile ambacho ulikuwa umejitayarisha hasa tukilenga juu ya kesha hili la Pasaka.
Baada ya sasa ya adhimisho ya Ekaristi Takatifu, tunaenda mpaka kukomunika na ibada inaendelea kama ilivyo desturi ya adhimisho la misa mpaka mwishoni pale matangazo kama ilivyo kawaida, baraka zinatolewa, baraka kuu, kuna baraka kuu ya adhimisho la Pasaka usiku, kuhani anatoa hiyo baraka, au kama ni baba askofu ameadhimisha hii misa, baraka ni ile ile. Na baada ya hapo watu wanaondoka kanisani kwa shangwe kama ilivyo adhimisho la misa la kawaida. Baada ya misa kunakuwa na wimbo wa mwisho na mashangilio, na kanisa linafungwa mpaka kesho asubuhi tena, au asubuhi, kwa sababu inakuwa ibada inaweza kwenda mpaka saa 8, wengine mpaka saa 9, inategemea wameanza saa ngapi. Na baadaye mambo yanaendelea kama kawaida. Ibada inaisha kama kawaida kwa shangwe, tofauti na hizi siku tatu ibada inavyoisha ni tofauti sana.
Kwa kufanya hitimisho baba, pengine juu ya hili kesha la Pasaka, ujumbe wako ni upi?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwa nimejitahidi kujiandaa kama padre, lakini kwa ajili ya watu wengine ni kweli Mungu ametupa mambo mengi kwenye kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma, mpaka ametuacha tumefika mpaka siku hizi, na naamini tutafika kwenye kesha ya Pasaka. Sasa kinacho na wito wangu na ujumbe wangu ni mwaliko wa watu kubadilika. Na niseme tu Mwenyezi Mungu anasisitiza sana kipindi hiki watu kuwa na muda naye, watu kukaa karibu naye, watu kumkimbilia, kuacha kung'ang'ania mambo ya ulimwengu ambayo yanapita, lakini watu kubadilisha maisha, watu kuishi maisha halisi, sio maisha ya kuigiza, sio maisha ya kuupenda ulimwengu na kuacha kumpenda Mungu, lakini watu kuishi uhalisia. Kila mtu aishi wito wake, kila mtu aishi kile ambacho Mwenyezi Mungu amuitia, lakini watu waendelee kuitikia wito na sauti ya Mungu inayowaita katika mabadiliko kila siku, kitu ambacho tumehimiziwa kipindi chote cha mfungo wa Kwaresma. Lakini pia cha pekee ni watu wawe karibu na Mungu kwa njia ya sala, kwa njia ya sadaka na majitoleo mbalimbali, kwa njia ya maadhimisho ya ibada mbalimbali na novena hizo watu wanasali, lakini kwa njia ya kusoma maandiko matakatifu. Watu washikamane na Mungu, kwa sababu mwelekeo mkubwa wa nyakati hizi watu wanashikamana na simu zaidi, wanashikamana na ulimwengu zaidi, wanashikamana na marafiki zaidi, wanashikamana na utafutaji zaidi, sawa. Lakini Mungu anasema mimi nina nafasi gani kwenye hayo mnayofanya? Mwaliko wangu, watu wamtafute Mungu, watu wakae na Mungu, watu waone nafasi ya Mungu ya kwanza kwanza kadi ya mambo mengine. Na ninaamini kwamba watu kweli wakiishi haya kadiri Mungu alivyoagiza, mafanikio ni makubwa kuliko wanavyofikiri wao. Amina.
Nikukaribishe baba ufanye hitimisho, lakini pia baada ya kile ambacho umekitayarisha kama hitimisho, kama sehemu pia ya kushiriki furaha hiyo ya kesha la Pasaka. Naamini kwa miaka 25 iliyopita ulitupa dokezo kwamba tarehe 17 ya mwezi wa 7 unafikisha miaka 25 kama padre. Kwa hiyo una jubilei yako, na sisi naamini kama timu ya Mwangaza tutapata nafasi ya kushiriki na wewe katika furaha hiyo. Natamani utushirikishe furaha ya Kipasaka kwa kukumbuka wimbo unaopenda sana, alafu kidogo walau watazamaji wa Mwangaza Digital na wasikilizaji pia wa Radio Mwangaza FM nao pia wapate kushiriki furaha hiyo kwa kukusikia wewe ukiimba walau kwa kidogo tu wimbo ambao unaupenda sana. Lakini kwanza tuanze na hitimisho la mada ile ambayo tunaizungumza leo, kesha la Pasaka na liturujia yote kwa ujumla.
Kimsingi liturujia ya kesha ya Pasaka inamwandaa au inamfanya mwamini azame katika uhalisia wa mapendo ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo yale yote yanayofanyika kuanzia kubariki moto mpaka mwisho baraka inatolewa, ni kama Mungu anataka kutuambia ya kwamba ninawapitisha katika utakaso. Na adhimisho lenyewe ni la kishangwe, ni la shamra shamra. Na ndio maana adhimisho la kesha sio la kununa, sio la kuhuzunika. Tofauti na Alhamisi Kuu baada ya kuimba utukufu, lakini pia tofauti sana na Ijumaa Kuu ambapo ni misa ni kimya kimya. Hakuna shamra shamra. Watu wanaondoka kimya kimya baada ya adhimisho la Ijumaa Kuu. Lakini kwa Pasaka ni adhimisho la shangwe. Sasa kama ni adhimisho la shangwe, watu wenyewe wanapaswa kuwa watu wa kishangwe shangwe. Na watu watakuwa wa kishangwe kama walijiandaa vizuri, hasa kwa njia ya sakramenti ya upatanisho.
Lakini pia hasa kwa njia ya wao wenyewe kupatana na kuombana msamaha, ili wanapoenda kuadhimisha ile adhimisho litoke moyoni, isi watu wanashangilia kutoka wapi? Mdomoni, litoke moyoni. Na kwa sababu hiyo adhimisho lile litakuwa la maana na litaleta mageuzi katika maisha ya kila mmoja. Na ndio maana pia tunamaliza ibada na kuimba nendeni na amani, haleluya, haleluya. Manake basi na Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, au tumshangilie Mungu, tumshangilie Mungu kwa sababu imekuwa kama ilivyo na Kristo amefufuka kwa ajili yetu. Na ndio maana tunaishia hivyo. Na muamini akielewa hivyo, akihudhuria kwa kufuata hizo taratibu, hatatoka vile alivyoingia. Amina.
Kwa kuhitimisha, wimbo gani ambao wa Pasaka unaopenda sana na unatamani walau watazamaji nao pia washiriki pamoja nawe kuimba?
Amina. Ni ule ambao tunaimba nimefufuka na bado ningali pamoja na yeye, haleluya, ameuweka mkono wake juu yangu. Huo wimbo naupenda kwa sababu ni kama Bwana anasema nimefufuka kwa ajili yako na yupo kwa ajili yangu. Na huo wimbo unanigusa sana. Mungu atusaidie kusudi tuguswe na nyimbo zote tutazoimba kipindi cha hiki cha Pasaka, kusudi kweli Bwana wewe amefufuka katika maisha yetu na tukawe sababu ya mageuzo na mageuzi ya maisha na tabia na mwelekeo kwa ajili ya watu wa Mungu. Asante sana.
Kama Kristo anasema nimefufuka na ningali pamoja nawe, basi unapowekewa mkono na Kristo, sharti na wewe ukubali kuwa na Kristo, ukubali kutoka ndani ya moyo kwa kufanya mageuzi ya kiroho. Ndivyo ambavyo basi nafasi hii leo Mwangaza Digital na Mwangaza FM tumekutana na kuzungumza mengi juu ya mkesha wa Pasaka, wengi tumezoea kuita usiku mtakatifu, tukishirikishwa mengi. Mimi nasema tumeshirikishwa tone la upendo na Baba Chrisogon Vulstan, paroko wa parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini kwa siri tu ambaye ufahamu, yeye pia ni misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Kuna mengi ambayo tunaendelea kujifunza kutoka kwake, kuna mengi ambayo tunaendelea kukumbushwa kutoka kwake, na bado kuna mengi na imani tukipata nafasi na kibali kutoka kwa Mungu tutaendelea kusikia na kuendelea kujifunza, lakini kubwa zaidi tutaendelea kuimarika na kukua kiroho kupitia mafundisho mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa kupitia Mwangaza FM na sehemu mbalimbali, hasa katika redio na chaneli mbalimbali za Kanisa Katoliki. Natumai umepata nafasi ya kubarikiwa, lakini zaidi umejifunza mengi. Kwa wakati huu utakaposhiriki ule mkesha wa Pasaka hautotoka mtupu. Shiriki kikamilifu kutoka moyoni, kama baba ambavyo amesisitiza, maandalizi yaanzie ndani. Utakapoingia kanisani usitoke mtupu. Nenda kwa ajili ya kukubali na kutaka kukutana na Mungu, basi na Mungu atakuja kwako. Anapofufuka atakuwa pamoja nami, atakuwa pamoja na wewe. Baba, nikushukuru sana kwa nafasi hii ya upendeleo, hasa kutushirikisha mengi, mimi pamoja na wasikilizaji wa Radio Mwangaza na wale ambao wanatufuatilia kupitia Mwangaza Digital. Lakini pia kwa nafasi hii wanasema kushukuru ni kuomba tena. Tukipata nafasi na utakapokuwa na nafasi, basi tunaomba usisite. Wewe tuambie tu njoeni Mwangaza, sisi tutakuwa tayari kuja kufanya vipindi mbalimbali pamoja na wewe.
Nakushukuru sana. Kuna jambo ambalo niliongeze kuhusiana na jubilei yangu. Ni mwaka 1999 pale jimboni Moshi tarehe 17 mwezi wa 7 tulipadrishwa 19. Bahati mbaya mmoja ameshafariki, Padre Wilfred Mzee, alikuwa padre mpasionisti, lakini angalau tumebaki 18. Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wetu wa jubilei, na bahati nzuri sana kwenye kundi letu tunaye Askofu Wolfgang Pisa, basi tulipadrishwa naye tarehe ile ya 17 mwezi wa 7. Mimi rai yangu ni kualika waamini wote wasali kwa ajili yetu sisi wanajubilei wa mwaka huu pamoja na wale wa jimbo ambao tunatimiza miaka 25 ya ukuhani wetu ndani ya kanisa. Tunaomba afya njema, tunaomba mshikamano na waamini, lakini hasa tunaomba Mungu atujalie neema ili tumtumikie zaidi na zaidi mpaka mwisho wa maisha yetu. Ni kweli tunaenda kumaliza robo karne, lakini bado tuwe na nguvu ya kumtumikia mpaka mwisho, mpaka Mungu aseme okay, sasa imetosha, njoo. Kwa hiyo nawaalikeni wote kuomba pamoja nami, kushukuru pamoja nami, lakini kumsifu Mungu kwa ajili ya maadhimisho hayo. Kama nilivyosema, misa tutafanya tarehe 28 mwezi wa 7 pale UDOM. Karibuni wote katika maombi, lakini pia tuweze kushirikiana pamoja tumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya ukuhani pale Moshi. Pamoja na kwamba kutakuwa na adhimisho hilo, lakini katika parokia yangu niliyozaliwa, parokia ya Useri, Jimbo Katoliki la Moshi, Kutakuwa na adhimisho jingine ambalo tutaambiana tarehe, kwa sababu kule pia tuko mapadi watatu ambao katika hao 18 tulipadishwa siku ile pale Moshi tarehe 17 mwezi wa 7. Mungu aendelee kutulinda na kutubariki na kutujalia mema mengi, na tutumie na tuishi wito wetu kadiri Mungu alivyotuita bila kuogopa muda, mahali na wakati. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mtazamaji, huo ni mwaliko wa kushiriki jubilei. Mimi binafsi sitaki kukosa fursa hiyo. Haijalishi itakuwa ni Moshi, itakuwa ni wapi, ninaomba kibali kwa Mungu nipate fursa hiyo ya kufika. Wewe vipi hapo? Unatamani kufika? Basi naomba nikwambie, Mwangaza FM na Mwangaza Digital itaendelea kukujuza namna gani unaweza kushiriki katika furaha hii ya baba pamoja na wenzake 18, 17, kwa ujumla ni 18. Kama ambavyo baba ametupa dokezo, Baba Askofu Wolfgang Pisa naye ni miongoni mwa wale ambao walipata daraja hiyo takatifu ya upadre. Mimi ninatamani sana kushiriki na ninamwomba Mungu atupe kibali mpaka kufikia tarehe 17 ya mwezi wa 7, basi tushiriki katika pia kuwaombea kwa sala. Na wakati mwingine wanasema, mimi binafsi huwa natumia falsafa moja ambayo wengi wanasema ni rahisi. Unapoenda kutoa sadaka unaisemelezea. Kwa hiyo yawezekana na wewe una sadaka yako, unapoenda kutoa basi mbali na nia zako binafsi, weka nia pia ya kuwaombea mpaka kufikia tarehe ya 17 ya mwezi wa 7 na mpaka kufikia siku hizo ambazo mmependelea na kutamani mfanye adhimisho la misa ya shukrani kwa daraja hiyo ya ukuhani. Basi tunazidi kuwaombea baraka tele na neema, Mungu aendelee kuwaimarisha. Na mimi nazidi kuomba kwa sababu nasema namuombea baba na mababa wengine kwa ajili yangu mimi kukua kiimani, na wewe mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM uendelee kupata hizo baraka na wengi tuendelee kunufaika hasa kiroho kwa ajili ya uwepo wao katika maisha yetu ya kila siku. Kabla ya kuhitimisha, baba, natamani walau tufungie kwa sala. Karibu.
Basi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mwenyezi Mungu, asante, asante, asante kwa ajili ya wasaa huu na kwa ajili ya mahojiano na kile ambacho kimefanyika. Ni upendo wako, ni huruma yako, ni nguvu zako ndani mwetu. Endelea kutubariki sote na maadhimisho haya katika mwaka huu 2024 yakawe sababu ya mwamko mpya na mwanzo mpya wa kuendelea kuwa na mahusiano mazuri ya kudumu na wewe Mungu uliyetuumba, unayetulinda, unayetuelekeza, lakini pia unayetuongoza kila siku. Tukawe sababu ya baraka kwa wengine, lakini pia tukawe sababu ya mageuzi kwa wengine. Baba utubariki, Bwana utulinde, Baba utuongoze. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Hatuna la ziada, tukushukuru kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya Nemes Michael nyuma ya kamera, naitwa Rose mwana wa James Mjukuu, akipeleka shukrani za dhati kabisa kwa Padre Chrisogon Vulstan wa Parokia Mtakatifu Francisco Xaveri, Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ambaye ni misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu hapa Tanzania. Na kwa namna ya kipekee ni kushukuru wewe mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.